Ridhika na kile ulicho nacho, hasa wale wenye dhamana. Mimi sizungumzie wanachama wa kawaida, wale wenye dhamana. Na ndio maana kule juu watu hawaishi kuleta maneno kuhusu Arusha, na mimi nimewaambia acheni, acheni, acheni jamani. Na unajua chuki zenu mara nyingi zinakuwa kwa sababu ya ubunge.
Very right.
Na mimi nataka niseme kitu kimoja, na hili nikisema najua mnaweza msilielewe, lakini mara zote nongo hapa nikizisikiliza, mimi naongea, nasikiliza, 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 nasikiliza sana. Chuki zenu hapa ubunge, kuna wale wako mbele, alafu kuna wale rafiki zao wale ubunge. Sasa matokeo yake unaweza ukajidumbukiza kwenye chuki, hata hii nafasi unayo ikaharibika. Halafu utakapofika kufanya uamuzi unasema yani huyu ameshajiharibu sana, hawezi tena kutujengea umoja kwa nafasi hii akipata, tutakunyima. Hapa si ndio tuko kwenye mkoa wetu wa Arusha? Ni vizuri tukaambiana ukweli, si ndio? Ndio. Ndugu mwenyekiti, nilikuwa naomba pia mahusiano ya viongozi wa serikali. Hapa mnasemwa vibaya, mnasemwa vibaya. Jana nimeongea na waziri mmoja anasema hapa hamko vizuri. Jana nimeongea na katibu mkuu wa wizara mama moja akasema hapa hamko vizuri. Jana katibu mkuu mmoja wapo wa wizara mama kaniambia pale iko shida. Jana waziri mwandamizi tumeongea usiku jana kaniambia pale iko shida. Sasa ninyi ndio viongozi mnaotoa mwelekeo wa mkoa huu, msikubali hilo. Wale sio mashine, ni binadamu na viongozi kama sisi. Waziri mwandamizi akaniambia wale wameshaitwa wakaambiwa acheni, lakini bado tunaona moshi unafanya nini? Unafukuta. Nimelisema hapa kwenye halmashauri kuu kwa unyenyekevu mkubwa, jambo hili liishe, liishe kabisa, liishe, liishe kabisa. Na waomba mfahamu kazi hizi tumepewa, hatuna uchaguo, lazima tukae pamoja, tupendane na kuheshimiana. Tukishindwa hata tufanye kinafiki, mambo ya chama yaende. Lakini yako mengine madogo madogo ya watumishi huku wana malalamiko, usione shaka mwenyekiti, ni jukumu lako pia. Hata watumishi kule wasikilize, wale watu wote wale ni watumishi wa serikali ya CCM. Mkuu wa CCM mkoa huu ni wewe. Wengine wanakuja wanasema huyu mimi naonewa, hii naonewa, hii naonewa, hii ona nimeonewa, hapa tena nikaonewa, halafu hapa nikaonewa. Kwa hiyo tunaweza tukachukua tukaweka kama watu wanaonewa pale kwa haki tu, haki zao zinavunjwa? Hapana.